Hello everyone, this is Kisiwa Koja katika kisiwachasheria. So tunaendeleza our scenarios za kununua shamba. Mtu ambaye kwamba shamba iko kwa jina lake ndiyo, lakini hiyo shamba ukiifanya search inaonyesha kwamba iko kotini. Search na kuonyesha kwamba kuna injunction, yaani hiyo shamba imeambiwa chochote kisifanyike mpaka hiyo kesi itakapoisha. Lakini wewe kwa sababu ni mtu na umeona hapo mahali pazuri, shamba umefanya due diligence na umetaka kabisa hapo mahali ukae hapo ama uinvest hapo, na kiherehere chako unaharakisha sana, unaenda kuandikishana mkataba, eh? Wala hujui hiyo kesi ni ya kuhusu nini, kwa nini iliwekwa hiyo inhibition kotini. Siwe na haraka na pupa hizo shamba, nenda ukachunguze hiyo kesi mwanzo ni ya kuhusu nini, kwa nini mtu alienda mahakamani akaomba hiyo injunction, kwa sababu hiyo tayari hata kama hiyo shamba iko kwa jina lake, huyo mtu anakuuzia hapa, tayari kuna shida, there's already a dispute. Kwa nini usingojee hii dispute ikaisha? Nenda ukaangalie dispute, ujue dispute ya kuhusu nini, ndipo ukimbie ama uende ukasaini mkataba wa kununua shamba, kwa sababu wajua kesi huwa zinaweza chukua muda mrefu mahakamani, alafu wewe ukajipata investment idea zako zinakuwa challenge, na ama baadaye ukaendelea na whatever you want to do, lakini ukumbuke utakuwa unaenda kinyume na cha court order, maana inaweza kuwa ime inhibit two dealings, lakini pia ime inhibit chochote sikifanyike kwa ground, but wewe ukaenda ukafanya investment, alafu baadaye kesi ikaenda the other way round, ukajipata kuna shida. So issue ya pili ambayo pia nataka tuizungumzie, umefanya search, umepata katika encumbrance section title deed imeandikwa kabisa kwamba hii shamba mtu alichukulia loan. Kama mtu amechukua loan, hii inamaanisha kwamba unafaa ufind out katika ile bank, get bank statements, hii loan ilikuwa ya pesa ngapi, amelipa ngapi, zimebaki ngapi. Usikurupuke kwa sababu you cannot do any transfer mpaka ile loan iwe fulfilled. Otherwise utakuwa unafanya monkey and risky business. Ya tatu ambayo tunataka tuizungumzie, shamba iko kweli kwa jina lake, lakini kila ukifanya search pale Land Registry unasikia hii file iko under lock and key. Hizi mwanzo ni shamba nyingi sana za beach plot, utasikia hiyo file ambayo ipatikani. Yaani unaenda kutafuta search Land Registry, hakuna mtu anakupatia search, naambiwa mpaka register fulani awepo. Eh? Hiyo file iko under lock and, kwa nini iko under lock and key? Kumaanisha kuna some dealings hapo. So be on alert, buyers beware. Kwa nini mtu fulani peke yake ndo apeane search? Kwa sababu unaweza kupatiwa search ambayo ni ya juu, unaweza patiwa very clean search, unaenda kununua beach plot ya sasa hapo hapo Diani hapo, hizo front beaches hapo Diani town hapo sasa hakuna vacant beach plot, my friend. Unaenda ukapatiwa search, unaambiwa this is very clean, lakini file iko under lock and key. Kuwa makini sana wakati unafanya hizi transaction aina tatu: shamba yenye iko kwa litigation, shamba yenye iko na mortgage, shamba yenye kila ukifanya search unaambiwa faili kwa under lock and key mpaka mtu mmoja ndio akupatie search. Karibu sana, tutegee segment nyingine, tuendelee kujuzana kuhusu haya masuala ya mashamba.